Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi huko mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa H Baba baada ya kuwa amesema kwamba zile gari za KAJALA ambazo zilinunuliwa na Harmonize zimekamatwa kwa sasa hivi. Mama Paula ambaye ni KAJALA anateseka sana, anateseka mno kwenda kazini, kwenda wapi, kwenda gym, kwa hana gari, zile gari zimekamatwa zote. Gari ambayo ilinunuliwa na Nyandundo kama alivyomuita yeye H Baba, sio mimi jamani. H Baba ndo kamuita Harmonize Nyandundo, kama ilivyo kwa Mwijaku kumuita Diamond Mwambino. Kwa hiyo pia Harmonize amepewa jina na H Baba Nyandundo. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Wanasema kwamba kikulacho kinguoni mwako. Kwa hiyo H Baba leo hii ameshamgeuka mwamba, mzee baba anamuita Nyandundo. Nyandundo, Harmonize, Konde Boy, Tembo, Jeshi, majina mengi kama yote. Sasa H Baba wamekuja kumshambulia sana wakisema kwamba huo sio wanaume. Mwanaume hawezi kuwa anamwongelea mwanaume mwenzake kila siku. Mwanaume hawezi kumuonea wivu mwanamke. Kwenye wimbo wa Champion anasema kwamba machawa huku kwetu machawa wapo ambao wanauma mpaka na kuachia vipele, lakini sio machawa wa mjini ambao wanamuonea wivu mpaka wanamuonea gere mpaka mwanamke. Umeona? Sasa hayo ni maneno ya kwake Harmonize kwenye wimbo wa Champion. Lakini sasa hapa maoni ya watu mengi yanamtukana H Baba. Yeye amesema kama nimecheka sana baada ya zile range kukamatwa za Nyandundo, mambo ya ushuru, mambo yalikuwa hivi kwa upande wa bimdada Mama P. Sasa watu wakaja kumwambia hapa, akaja akasema kwamba bro, tuelimishe kuhusu maisha, sio kuzungumzia watu. Sisi kama wadogo zako sasa tukikufuata unyayo unaoyafanya tutaenda wapi bro? Tubadilike, sisi ni Watanzania wenye upendo na sio kufanyana mabifu ya kijinga. Tufundishe namna ya kuishi na kupata pesa. Wasa kwamba ni upuzi wewe, kila siku kila kukuchapo unawaza ujinga mtupu. Waza maisha, jiwekeze. Fala wewe, ukifa leo Diamond hataweza kusaidia familia yako. Acha ujinga, usijiaminishe kwamba Diamond atakusaidia kila kitu. Diamond ana familia yake, Diamond ana watu wake. Huo uchawa utawapeleka vibaya nyie. Wasema chawa mwanaume anakula kwa kushobokea wanaume wenzie. Ningekuona wa maana ulivyotoka kwa Harmonize ungeanzisha kwako, lakini umeenda kushika mauo ya mwanaume mwingine. Hebu mwacheni makonde wa watu, anaumiza kichwa kila kukicha. Mwacheni afanye mambo yake, sio lazima aishi mnavyotaka nyie. Mwacheni. Mashabiki wa KONDEGANG hapa wamekasirika sana kwa sababu H Baba anamwongelea sana Harmonize kila kukicha. Huyo anasema kwamba angemuona H Baba ni wa maana zaidi kama angejitoa kwa Harmonize akaenda upande mwingine tena ambao ni wa kujitegemea yeye na sio kutoka kwa Harmonize anaenda kwa Diamond tena, alafu anaanza kutoa siri za upande wa pili, inakuwa sio vizuri kabisa. Kwa sababu kuna muda kaa chini na ujitafute bro, na sio kukaa na kuanza kumsema mwanaume mwenzio maneno ya kipuzi kama haya. Unaona kama unaona Mama P anafaidi, nenda ili ukawe mke wa pili. Jifunze kutumia muda wako kwa mambo ambayo yatakupeleka mbali na sio upuuzi. Shtuka bro, wanaume tunakula kwa jasho na sio usenge usenge kama huu unaofanya. Wasa kwamba ukizeeka sana akili inarudi ya kitoto. Tulia, lea wajukuu kama mziki umekushinda. Wacha kupambana na wanaume wenzio, uzee unakusumbua mzee baba. Wasema acha majungu dogo, fanya kazi kwa mustakabali wa maisha yako na familia yako. Wewe unapaswa kuwa msanii na sio huo uchawa unaoendekeza. Hakuna msukuma mbea wala snitch kama wewe. Fanya kazi dogo, achana na mambo ya watu. Halafu kwa umri wako, kwa umri wa dogo wa Harmonize na wewe haviendani kabisa. Piga kazi wewe, yule ni mdogo wako, unamzidi mbali sana. Huenda kipindi unaimba alikuwa hata hajazaliwa, lakini leo hii unakuja kuanza kumwongelea vibaya ya nini? Unasema kwamba Rais Mama Samia aliwahi kusema wanaume ndo wambea kuliko wanawake. Nilibisha, lakini leo hii ndo nimeamini kuna H Baba, kuna Baba Levo, kuna Mwijaku, hawa ni wambea. Serikali jamani, naombeni mliangalie kwa jicho la pili hili swala. Wasema kama umezaraulika hadi na bebi mama wako, sisi ni nani tusikudharau? Wewe ni mpuzi tu H Baba, haujielewi. Yaani akili yako iko miguuni kabisa, hujawahi kuwa na akili timamu.
Nasema hata kama ila huwezi kumfikia wewe, endelea kuwa chawa tu. Wasema kwamba jamani, mimi naimba sana. Nilikuwa naomba support yenu, okay? Wasema huu ni msiba, tena msiba mzito. Oya wanaume tupige kazi, tutafute hela. Maisha mazuri yanakuja, sio kushindana na mwanamke. Akili mkichwa mtu wangu. Huyu mwamba ameshamaliza mwendo. Wasema da, wanaume tupo wachache nchi hii zaidi ya sensa ilivyosema. Yaani hao milioni 29 ni wa Wasema Wasukuma wote uwaga hamna akili ya shule, akili ya mitaani, akili ya kujitafakul, na akili ya kutafuta maisha hamna kabisa. Sasa bro mwenzio anajaribu, bro bora mwenzio anajaribu, wewe na wewe wanao wake bora mwenzio anajijaribu, lakini wewe wanao wapo ukweni, umeshindwa hata kuwaweka kwenye dini yako. Wanaume wenzako wana take care watoto wako, halafu unakuja kumwongelea mwanaume mwenzio. Kweli akili zako zinakutosha mzee, badilika. Ukisikia kwamba H Baba kakanyaga, basi ndo haya sasa. Yaani ukisikia kwamba kakanyaga ndo haya, kakanyaga kweli. Unasema kwamba umeloa, umenyeshewa na mvua mzee baba. Anasema bora ukae tu kimya, umwache Konde Boy wetu afanye ya kwake, lakini hicho kimbelembele yatakuja kukuta mambo mabaya zaidi. Wasema chawa mjini amtoe vipele, sisi yetu macho. Wasema acha ushamba, fanya mziki mzee. Wasema kwamba acha shobo, siku hizi shobo haziripi mzee baba. Wasema bora mkae tu kimya, unahangaika sana bila kujua ndo unampandisha mwamba. Kajala akakuchukulia mme nini, mbona unamchukia sana mwanamke? Wasema chawa mjini msumari umemwingia. Wasema kama choko acha kulialia. Wasema kwamba Wasukuma hawana uswahili kama wako, kufuatia maisha ya watu hawanaga hizo mambo, lakini nakushangaa wewe kucha kutwa unamfuatilia Harmonize na Kajala. Hivi wewe lengo lako ni nini haswa? Labda unataka nini kutoka kwa Harmonize na Kajala? Tuambie tujue, kama alikuchukulia Kajala tujue, tukuombee msamaha. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Wasema kwamba jamani, H Baba mimi namtoa kwenye kundi la wanaume kwa sababu anaoyaongea na anaoyaandika ni vitu viwili tofauti kabisa. H Baba hafai kuitwa mwanaume hata kidogo. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini sitapita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry, kazi yangu mimi kusogeza taarifa zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Naitwa Mr. Updater. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.